Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru na mimi kwa kupata nafasi hii. Kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na wafanyakazi. Kwa kweli bajeti ni nzuri sana sana sana, na nisitumie muda mwingi kupongeza au kusema mengi, bali nitumie muda wa kutosha, Mheshimiwa Spika, kutoa ushauri kwenye maeneo ambayo nina uhakika yataboresha bajeti yetu ili tuweze kupata revenue zaidi. Nina mambo matatu yanaweza kuwa muda nisitoshe kwa sababu na mimi huwa naongeaga polepole hivi, ndio sababu wakati mwingine mnasemaga mambo mengine, lakini nianze kusema hivi. La kwanza, kuna hii transit trade hasa katika eneo la mafuta. Nakumbuka nilishashauri zamani kwamba kuna flow meter, tengenezeni flow meter, now is 4 years haijapatikana. Kama miaka miwili nilizungumzia single receiving terminal. Maana yake ni kwamba meli inapofika na mafuta, mafuta yote yashushwe yaende sehemu moja. Na kama mtakumbuka tulikuwa na Tipa, tuna kiwanda cha Tipa kikavunjwa kati ya 94 na 96 kwa sababu South Africa walipata mkopo wa World Bank wa kujenga kiwanda cha mafuta kikubwa sana, na sisi pamoja na Kenya ikawa designated kama ni depots za kuweza kupokea mafuta hayo. Leo hii Tipa ambayo tuna 50% na mwekezaji ana 50% inaweza kuwa ikatumika, na ninashauri itumike. Mafuta yote yanayopokelewa yote yashushwe kwenda Tipa. Tipa wana flow meter pale, yakishatoka kwenye Tipa pale ndio yaweze kusambazwa kwenye sehemu zingine. TRA sasa waweze kuwa na mechanism ya kuweza kumonitor sasa haya mafuta yaliyoshushwa Tipa, mangapi yanatoka pale kwenda kupelekwa Rwanda, Burundi na kadhalika. Mheshimiwa Spika, hebu hesabu petrol station kuanzia Chalinze mpaka pale Kibaha ni nyingi, na petrol station moja ni karibu dola, ni karibu shilingi milioni 300 na kitu. Tenki moja ni shilingi milioni 70. Matenki matatu, maana diesel, petrol na kerosene unazungumzia shilingi milioni 210. Mtu ana invest kiasi hicho chote, lakini kwa siku unaona magari manne au matatu tu yanakwenda kunywesha mafuta pale. Jiulize, kuna nini kinachotokea? Kwa sababu mafuta yanayoshushwa yanashushwa yanakwenda. Kuna kitu kimoja kule Kigamboni kunaitwa manifold ya Kigamboni, ilikuwa ya mtu binafsi. Juzi from nowhere imehamishiwa TPA. Hivi wewe kweli unaweza ukafanya investment ya kutoa mafuta kwenye meli kuja kwenye manifold alafu ukayazigawanya kwenda kwenye madepo halafu baadaye ukaigawa tu? Kinachotokea ni kwamba yale mafuta yanakuja, kwa mfano lita milioni 50, milioni 40 ni za local, milioni 20 zinazobaki ni transit. Sasa wanapotoa pale wanabeba kwenye matenka, yale matenka yana compartments. Yanapofika hapa katikati, katika labda tuseme tenka limebeba lita 60,000, 20 zinashushwa njiani, 40 zinakwenda zinapita mpakani. Panapogongwa pale mpakani zimepita lita milioni, zimepita lita 60,000 zile zile, kumbe zingine zimeachwa hapo.
Sasa hata kama magari hayatakuja kujaza mafuta hapo, itakuwaje? Si nitafaidika tu kwa sababu nimekwepa ushuru. Sasa tukishakuwa tumeweka single receiving terminal, TRA na uwezo wao, yule Commissioner General kijana yule ni very good upstairs, tumtumie aweke system ya kumonitor mafuta yatakayoshushwa pale Tipa, na kama tuna deposit, tuna matenki mengine Tanga na penyewe, it doesn't matter kwanza ya serikali yala ya nini, inachotakiwa yale matenki yawe monitored na TRA. TRA mafuta yanapokuja pale, kila yanayotoka pale wao ndio wana monitor. Leo hii deposit nani depots ambazo zinatumia hiyo manifold ya Kigamboni, acha KOJ ile ya Kigamboni, kila mahala kuna TRA. Sasa weka sehemu moja, weka system nzuri, weka control mipakani ya kuhakikisha kwamba kila mafuta yanayopita pale ni yale yaliyotoka pale. Utaona nilizungumza issue ya TTMS wakati nazungumzia simu hizi, ilituchukua miaka sijui mingapi. Naomba niseme, wakati nikiwa naibu waziri wa nishati na madini, nilitembelea TIPA. Katika resolution tulizoziweka ni kuwa na single receiving terminal pamoja na ile bulk procurement institution ilikuwa chini ya private kuwa agent. Leo hii nawashukuruni sana, imeshakuwa agent ya serikali. Mnashindwa nini hii single receiving terminal? Mpaka sasa hivi Kalemani anazungumzia atumie TPDC. We are going back where we were. TPDC wa concentrate na core business yao, core function zao. TIPA ipo, ina infrastructure tayari. Na mimi niliwaeleza TIPA wakati huu, jengeni matenki mwaka 2013, leo 2020. Halafu tunazungusha zungusha tu, hata hapa nitazungumza natwanga kama vile natwanga maji kwenye kinu, lakini mpaka inafikia wakati, Mheshimiwa Spika, naona there is a sabotage. The same government, Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi wanasema TPA wajenge matenki. Kalemani hapa anasema TPDC wajenge matenki, wakati tuna TIPA ambayo tuna 50% na mwenyekiti wake anateuliwa na rais. Halafu tuna Puma Energy na penyewe tuna 50 na wana infrastructure. Why don't you use those? And you start immediately from tarehe 1 mwezi wa 7 mwanze kupanga hapo, mwezi wa 9 mnaanza kuimplement. Mimi nadhani hili mlichukue seriously, itasaidia sana.
Mheshimiwa, kengele ya pili.
Sorry.
Kengele ya pili.
Hebu niongezee moja tu moja niseme hii. Unajua mimi mpaka wakati mwingine juzi nilipokuwa namsikiliza kesi naona kwamba ana sababu ya kuzungumza alichozungumza. Maana Mheshimiwa Spika, mimi wakati nataka kuwasilisha ile hoja, wewe ulikataa kata kata, urafiki wetu na wewe ukafa, ukawa hutaki kuniona, lakini nikakuona wewe sasa unanikwamisha, nikakuacha, nikaenda kwa Kigaigai, tukafanya mambo yetu, na wenyewe wakakataa baadhi ya mambo kuyaingiza kwenye hiyo, lakini at the end of that we achieved what we wanted. Mimi nimwambie tu kesi aendelee, na wewe si utakuwa umerudi, utakuwa umekaa hapo hapo, tuendelee hivyo hivyo na wazo lake, japokuwa nilikuwa silipendi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Charles Kitwanga. Mheshimiwa Mwijage. Charles Mwijage.
Nikushukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.